Mtu mmoja wa kiume aitwaye kwa jina la Mkala Mpenda amejeruhiwa vikali kwa kukatwa na mapanga, shoka na magongo na kundi la watu 12 wa kabila la Mbilikimu hapo Jumatano Juni 12 katika kijiji cha Litanta. Litanta ni kijiji cha udongo Kansabala Kayobwe nchi ya Kansabala kiliyoko kwa umbali wa kilomita 65 na mji wa Kirungu kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba. Mjeruhiwa analazwa katika hospitali kuu ya Kirungu mjini Kirungu ambapo anaendelea kutibiwa. Kwa mujibu wa mkewe Bibi Kiluba, mumewe amejeruhiwa na watu 12 wa kabila la Mbilikimu alipowakuta wakipora kalanga shambani mwake kama anavyosema kwenye vyombo vya habari.
Mwa kichwa kuko vidonda hivi, vidonda vitatu. Na wao walikuwa wengi 12. Ndio sasa wanaanza kupigana pale, kupigana pale, kumwisho yeye bana muweza, yeye yuko yeye moya, bo banakuwa wengi. Walianza ni bambote beko banakuwa paka kambi, banakuwa kuiba kalanga. Ndio mwenyewe wa shamba ndio kusema hapo. Ilikuwa ni jana kusubuhi masizere ndio mwenyewe walitutokea paka kambi beko 12. Banafika tu pale banaanza kuzola kalanga penye iko.
Zaidi ya mara mbili viongozi wa serikali ya tarafa wamekwisha kukutana na viongozi mojawapo wa kabila la Mbilikimu na Bantu katika kijiji cha Kayobwe, kijiji kikuu cha udongo wa Kansabala Kayobwe, kuhamasisha dhidi ya mapatano kati mwa kabila hizo mbili kwa lengo la kuimarisha amani. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.